Mmoja kati ya makocha ambao ni kivutio cha ligi hii ni wewe. Hebu tuambie kwanza umejiandaaje kuelekea ligi ya Kajuna Cup?
Kwa majina naitwa Ramadhan Suleiman Ali Papa, ambao ndio jina kirio sana linaowavutia watu kwenye masikio yao. Ligi hii kwanza tunamshukuru mdhamini. Mdhamini amefanya jambo kubwa sana kutuletea ligi hii ya Kajuna Cup, kwa sababu katika mkoa wetu wa Kigoma, hasa katika manispaa, ulikuwa tuna uhaba sana wa mashindano, tulikuwa na mashindano machache sana, lakini ongezeko la shindano kama hili linalokuja la Kajuna Cup itakuwa limezidi kutuongezea ubora na kuwaongezea vijana kupata nafasi zaidi ya kucheza. Unajua ligi kama hii ina majanti wengi katika manispaa na katika kimkoa. Tumeona Red Star timu kongwe, kuna Kigoma Ujiji Sports Club ambao nipo nao mimi. Unajua sisi wengine ni vivutio kwa watu, wakituona wanakuja kutupa support. Kwa hiyo tunaamini mashindano haya yatakuwa bora na yatakuwa na ushindani. Na ukitizama kama kundi langu mimi ndo kundi ambalo unaweza kusema kundi la kibabe. Yani kuna timu tatu zilikuwa kundi moja ligi ya mkoa zimekutana, zipo hapo katika kundi hilo, kundi A. Na ndo kwa nini limekuwa kundi A? Kwa sababu kundi A linatakiwa liwe la kibabe. Na unaona na kweli ndio lilipotokea, draw imechekechwa na zimejikuta tena timu hizo zimekutana tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo unaona ni ushindani utakuwa mkubwa na ligi itakuwa nzuri na ya kuvutia.
Binafsi unategemea kuwa na mashindano aina gani kama timu yako, the way ambavyo unategemea utakuwa kwenye nafasi gani kulingana na aina ya wapinzani unaoenda kukutana nao?
Mimi lengo langu ni kwenda kuchukua ubingwa. Sina zaidi ya hilo. Yaani mimi ni mshindani kila siku. Mimi siendi kushiriki.
Kuna timu gani imemisi kwenye kundi? Yaani ulitamani kuna timu iwepo lakini umeikosa?
Airport.
Kwa nini Airport?
Yaani unajua mimi napenda ushindani. Yaani ningekuwepo Airport, Kajuna, Kagera, Kigoma Ujiji Sports Club, maana lile kundi la ligi ya mkoa iliyopita tungekuwa tumekutana. Ushindani ungekuwa mkubwa kwa sababu timu zote zina wachezaji wazuri, zina wachezaji bora. Na ukizingatia timu kama Kajuna inafundishwa na Amri Saidi, ni kocha mkubwa hapa Tanzania na kacheza kwa kiwango kikubwa. Umeona? Lakini vile vile kuna Kigoma Ujiji Sports Club inafundishwa na kocha Papa. Ukisema katika king wa makocha Kigoma ni mimi. Na hilo sikujipanga mimi, washabiki ndio wameniita mimi king. Sasa nitakataaje kuitwa king? Kwa hiyo unaona ni kundi ambalo litakuwa na mvutio. Hivi kuna watu wanatamani ufunguzi iwe Kajuna na Kigoma Ujiji Sports Club.
Coach, tu kuna jambo moja. Wewe unafundisha kwa kiwango kikubwa sana vijana, lakini hii ligi ni open league.
Yeah.
Muda wowote, mchezo wowote anakuja mchezaji ambaye anaruhusiwa kutoka mahali popote pale duniani. Wewe unategemea kuwa na test ya aina gani? Wewe unakuwa na watoto ambao unawakuza, lakini mwenzako anakuja na wachezaji hata wanaoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Haikuletei shida yoyote?
Haiwezi kuleta shida, ni professional coaching. Huwezi kulalamika mtu analeta ndondo. Sawa, mchezaji kamuokota huko haja training, anakuja kucheza na wewe, una timu umekaa nao miezi 6 mwaka. Alafu wewe umuhofie yule. Yaani wewe una advantage kubwa sana kupata alama kwa sababu timu yako ina chemistry ya kutosha. Yaani kile unachoenda kufundisha mazoezi ndio unaenda kukipata kwenye mechi. Huyu wamekuja kukutana kwenye mechi. Sidhani kama mtu anayekutana dakika 90 anaweza kawa bora kuliko yule ambaye umemwandaa miezi 6. Kwa mimi ninaona wameniwekea uwepesi wa kwenda kuchukua kombe.
Shukrani coach.
Asante.